Ponye. Laaniwa tangu zamani. 1 2 3 4 5 6. Kwenda. Chomoka, achie mtoto. Kila mchofunga mkifungue. Fungua. Fungua haraka. Fungua haraka, fungua. Fungua haraka, fungua, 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 fungua. Fungua mlichofunga. 1 2. Kimbia, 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 kimbia. Toka tumboni. Toka kila mahali. Beba mizigo, hatuwezi kuwahurumia. Inua mikono kila mmoja. Sema moto ulao. Kata kata majoka yote. Kila kifungo alichofungwa huyo mtoto wa kike tunakivunja leo. Mbona mtu usema kila kifungo cha majoka majoka achia. Sema achia. Sema achie. Aolewe. Haya, wewe unaisha. Unaisha leo. Unaisha leo. Piga yowe. Piga yowe. Beba mizigo. Beba mizigo. Beba mizigo. Beba mizigo. Beba mizigo. Beba mizigo yote. Chomoka. Majoka nyie mmelaniwa. Mnajificha ndani ya miili ya watoto wa Mungu. Wewe umefunga nini na nini kwake? Sema. Umefunga nini? Sema ulichofunga. Sema. Usiposema na kuua. Chomoka. Mwachie apate kazi, apate maisha. Wewe usigewe. Hiyo ni amri, sio na mjadala. Jesus name. Na mikono juu. Sema fire. Ongea kama mtu uliye na Yesu, sema fire. Sema moto wa Yesu. Ripua majoka ya kichawi yote. Yaachie watu. Ndani ya tumbo la uzazi. Harakisha. Harakisha wewe. Harakisha uende. Chomoka. Chomoka. Beba mizigo wewe. Kuanzia leo ufunguke. Vifungo vyote katika tumbo lako na mwili tumeachana navyo. Mpigie Bwana makofi kama wewe sio mchawi. Piga mikono kama wewe sio mchawi. Potea. Piga kelele na uende. Toa mzigo. Tafuta barabara yokuleta. Ulikotoka unapajua. Wahi, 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 wahi. Wahi. Wahi uende huko. Umeenda?
Naenda.
Unaenda?
Naenda, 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 nimeenda.
Kumbe umeenda. Usirudi. Usimrudie.
Ya, sirudi, sirudi.
Aliyekutuma kamwambie imeshindikana.
Natoka. Natoka.
Mjibebe wote.
Ai, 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 tunatoka. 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 Tunatoka.
Na msirudi. Mlitumwa na nani? Nani aliwatuma?
Tunaenda.
Sema aliyewatuma.
Mume wake.
Mume wake.
Mume wake.
Yuko wapi huyo mwanaume?
Mume wake.
Yuko wapi?
Yuko kijijini.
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 Aliwapa kafara gani?
Anasema hata akimwachia nyota yake atamzidi maisha.
Aha.
Hata Alishashikilia nyota yake.
Ameshikilia nyota yake. Aha.
Hataki kumwachia.
Aha.
Atamzidi maisha.
Aha.
Huyu mama angekuwa tajiri.
Aha.
Ni huyo baba anatutuma.
Kumbe wewe nyoka ndio umemfunga.
Ninamfunga.
Ulituma na huyo mwanaume.
Huyo mwanaume.
Umfanye kwa maskini.
Wanashirikiana na dada yake.
Kumbe. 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 Wafuate. Wafuate.
Tunaenda.
Chomoka.
Tunaenda. Tunaenda. Tunaenda.
Kawapige wao.
Tunaenda. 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 Tunaenda.
Achia utajiri wake.
Tunaenda.
Achia utajiri wake.
Tunaachia. Tunaachia.
Achia nyota yake.
Tunaachia. Tunaachia. Tunaachia.
Hiyo nyota mlipeleka wapi?
Tunaachia.
Mlipeleka wapi?
Makaburini.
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 Ndio mkaweka nyota hiyo mama.
Makaburini.
Ili asifanikiwe.
Asifanikiwe.
Rudisha nyota. Rudisha.
Tunarudisha.
Afanikiwe kuanzia leo.
Tunarudisha, tunarudisha. Hata biashara zake akizifanya hazifanikiwi kwa sababu tumetumwa ili avunjike moyo.
Na kuua na kumaliza mimi na kuangamiza kwa moto.
Tunaachia, tunaachia.
Sema majina.
Mawili. Eunice, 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 Mashauri, Mashauri.
Mwingine, mwingine, Mashauri. Kumbe wewe ni Eunice na Mashauri ndio mliiba nyota mkapeleka makaburini, mmezuia asifanikiwe. Inua mikono kila moja, sema fire, sema moto wa Yesu, teketeza kila nyota iliyofungiwa makaburini iachiwe. Sema kwa nguvu, sema. Inua mikono, sema nyota yangu popote imefungiwa katikati ya makaburi, njoo. Haya, potea.
Tunaenda, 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 tumekubali, hatutarudia tena, hatutarudia tena, hatutarudia tena, tumemwachia.
Nenda. Fanya haraka. Fanya haraka. Nimewapa moto, nimewakata miguu, nimewatoboa macho. Haya, kwa heri. Lazima mkubali, lazima mkubali. Hapa hapachezewi. Wagalatia sura ya 5:22. Wale ambao memory zenu zinafanya kazi vizuri, utakumbuka kwamba hiki kifungu nimekizungumzia kwa wiki kadhaa mpaka leo. Nina maana tu ninajenga maisha ya mtu, na mimi najua sikosei. Kuna mtu namjenga na kuna mtu atafanikiwa kutokana na maneno ya Mungu. Wagalatia 5 ile mstari wa 22 unaanza kusema, lakini tunda la Roho ni upendo, tunda namba 2 ni furaha, tunda namba 3 ni amani, tunda namba 4 ni uvumilivu. Sasa haya matunda nimekuwa nikizungumzia moja moja. Wiki iliyopita nimezungumzia tunda la amani. Watu wengi wanakufa mapema kwa sababu hawana amani maishani mwao. Lakini pia watu wengi, unaposikia watu wanaharibikiwa kimaisha, life failure, kukwama kwa maisha kunatokana na kukosa haya matunda ya Roho. Haya matunda ya Roho yanafanya kazi si kanisani tu, hata maisha ya nyumbani, kazini, hata serikalini. Kule serikalini watawala lazima wawe na upendo angalau hata kwa kiasi fulani. Wakianza kutokupendana, nchi inavurugika. Kwa tunda la Roho ni upendo, lakini pia ni furaha. Watu wengi unaposikia watu wanapooza ni kwa sababu alikosa furaha na amani kwa muda mrefu. Alikosa nini? Mimi naongea na watu, siongee na miti. Amekosa furaha na amani kwa muda, na amekosa furaha na amani kwa sababu pia amekosa watu wa kumpenda. Naomba uinue macho nitazame. Ili mtu yeyote afurahie maisha yake hapa duniani anahitaji kupendwa. Wewe jifanye hujui kuniitikia. Everyone need to be loved. Apendwe. Tunaposema kupendwa, simaanishi ule upendo wa mume na mke. Upendo unasambaa maeneo mengi. Kwa mtu anapokosa kupendwa, akagundua kwamba watu wanaomzunguka hawampendi, tayari anapoteza furaha na amani. Tayari matunda matatu yote yamepotea. Akishafikia hayo matatu yote yamepotea, kifo kinamhusu. Ataanza kuugua magonjwa yasiyojulikana. Mara mguu unaumwa, mara macho hayaoni, mara pressure, mara madonda ya tumbo. Ni kwa sababu alikosa watu wanaompenda, watu wanaoongea naye vizuri, watu wanaompa lugha nzuri, lugha nzuri, lugha ya kutia moyo, lugha mwanana, lugha mwanana. Unajua hata nyewe wa Kristo ni waseme leo, hamjuagi kuwa na lugha nzuri kwa pasta. Yaani mnaona mchungaji kama mtu alienda mbinguni alafu akarudi duniani, sio mtu. Mchungaji pia anahitaji kupendwa na waumini wake. Ho, ho.
Wapi mchezo? Pastor ni mtu wa kawaida aliyepata mafuta ya Mungu. Kwa ni mwanadamu anayehitaji ubinadamu. Lazima kanisani Wakristo wampende mchungaji ili asikie kuwatumikia kwa furaha. Mchungaji akianza kuwa mtu aliyetengwa, hapendwi na watu, basi uchungaji wake utakufa. Ndio maana kuna wachungaji wengi wameshindwa kuwa wachungaji wenye baraka kwa sababu hawakupendwa. Alichunga akakutana na mbuzi tupu, mbuzi tu zimejaa kanisani. Badala wampende wanampiga pembe, anaferi kihuduma. Mtu yeyote kwenye huduma au kwenye maisha ya nyumbani anahitaji kuonyeshwa upendo pale anapoishi, aonyeshe upendo kule anakofanyia kazi, aonyeshe upendo kila mahala. Na anayetaka kuonyesha wengine upendo ni wewe. Wewe huyo huyo, sio jirani yako. Waonyeshe wengine nini? Ndio maana kama kanisani hapa ibada ikiisha, niangalie hapa. Wacha kujifanya wewe wa mjini sana, wewe ni wa kijijini, mimi nakufahamu. Salimia wengine. Salimia wengine. Hata unakuta mnajifanya ninyi mliendelea sana. Ibada kisha unaruka tu nje umeenda. Kama unaona uhitaji watu, usikae msitu wa Geita peke yako. Salimia ndugu mwingine hata kama umjui, mwambie habari za leo, Bwana sifiwe, za siku, mchekee. Muulize unakaaga wapi? Unaitwaga nani kumbe wewe? Asikie ndani ya kanisa kuna watu wanaomtambua. Kila mtu anahitaji kusikia anatambuliwa. Wasiosema amina wana mapepo, ndio maana wasemagi amen. Yaani unajua tufike mahala tuwe watoto wa Mungu. Sasa wewe kila mara ukisali kanisa unamsalimia kana? Hapo ulipo kanisani hakuna mtu unayemsalimia hata huyu. Unakuja tu na shati lako na blouse yako ndio mnayemfahamiana. Sasa hiyo ni mbaya. Shika mkono jirani yako. Mwambie baada ya ibada unisalimie. Na uongee na mimi kwa kicheko kicheko. Sema amen. Toa sauti, sema amen. Ni Wakristo wangapi wasiojua kusalimia mchungaji wao? Hebu sema salamu kwa mchungaji. Mara yako ya mwisho ulinisalimia lini wewe? Ili unisalimie mpaka umebanwa kichwa, kiuno kinataka kuchomoka. Miguu mmoja umekuwa mrefu mwingine mfupi, umeibiwa hela, duka limegoma, mtoto anaumwa na amelazwa Seketule, ndio unakumbuka kunitafuta. Unakosea. Nishike mkono jirani yako. Mwambie unakosea wewe. Hiyo sauti unamwambia nayo sio sauti ya kutupeleka ujumbe. Mwambie unakosea wewe. Wanaume na wanawake wote sema nigeuzwe. Haleluya. Uwe mtu unaweza salimia mtu hata kama sio kabila yako. Unaweza cheka na mtu mwingine hata kama umjui, asikie kwamba ndani ya kanisa kuna upendo. Uonyeshe furaha. Uwasababishie wengine amani. Naongea na watu hapa. Sasa wewe ukiniona mjini unajificha. Ninakudai. Umeona? Ndio huyo. Tayari. Ninakudai. Hata kama nakudai si utanilipa? Mbona unajificha? Hebu shika mkono jirani yako muulize, kwa nini ukimwona baba mchungaji unajificha? Akigonga hodi nyumbani kwako unasema hayupo. Muulize kwa nini? Bwana asifiwe. Kama unabarikiwa sema amen. Kama unabarikiwa sema amen. Upendo, furaha, amani. Sasa leo nazungumzia uvumilivu. Leo naenda kwenye tunda la uvumilivu. Hebu sema leo ni uvumilivu.
Miongoni mwa mambo yameharibu ndoa nyingi ni pale ambapo mke na mume walikosa kuvumilia. Mume ameshindwa kuvumilia tabia ndogo ndogo za mkewe, mke naye ameshindwa kuvumilia tabia za mumewe. Wameweka kuzira na kuzirana, wameweka kuchamba na kuchambuana, wameweka kiburi, majivuno na ubabe. Ubabe. Nishikie mkono jirani yako tafadhali, hebu mtikise kidogo, mwambie nasikia ubabe ndani yako. Mwambie ondoa ubabe ndani yako wewe. Halo, hawavumiliani. Vijana wengi wamechumbia mno, hamvumilii mwenzake. Yaani uliyempenda unataka kumuoe sio malaika. Unaweza mkapeana appointment ya kukutana akachelewa au akaahirisha. Vumilia. Yaani kuvumilia ndio kufanikiwa. Kuvumilia ndio kupenya. Kuvumilia ndio kufikia lengo. Kama huwezi kuvumilia hautafika mwisho wa safari unayoenda. Ukivumilia utafika unakoelekea. Naongea na watu na akili za kimungu katika jina la Yesu. When you persevere, ay, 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 ay. Inua mikono useme, e Baba yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Natamani makofi yenye uzito mbele za Bwana katika jina la Yesu. Biashara unayofanya usipochanganya na uvumilivu kwenye biashara utaifunga. Mimi nakupiga kote kote. Naongea na watu hapa. Mbona unataka kuitikia? Nani aliyekuroga? Hata useme amina kanisani. Kila biashara ina changamoto zake. Naongea na watu hapa. Ofisi iliyokuajiri sio ofisi ya malaika. Ndani kuna watu dhaifu humo. Kama hautavumilia mshahara hautaula. Ndiyo maana mimi nataka ufanikiwe. Na ili uweze kuendelea kula mishahara ya ofisi yako ni pale utakapovumilia vituko vidogo vidogo na vikubwa vikubwa, matukio mabaya, uongo, uzushi, tuhuma, wizi ulioko ndani ya ofisi. Lazima uvumilie. Nasema pokea kuvumilia. Nasema pokea kuvumilia. Nasema pokea kuvumilia ili uweze kufanikiwa. Wanaopokea piga kelele waseme amen. Kawaulize wamama wanaoweka wasichana wa ndani, muziki ulioko pale, muziki wa mahouse girls. Mama mwenye mji hawezi kumvumilia msichana wake wa kazi. Kila mwezi anaingiza msichana mpya, mwisho wa siku analeta na mwizi. Hello. Hello. Nisaidie, shika mkono jirani yako, mwambie hili neno la leo. Mwambie nikilichunguza vizuri naona ni la kwako wewe. Ni la huyo. Kuvumilia ni aina fulani ya kukubali maumivu, hasara, maonezi, manyanyaso kiasi fulani. Hata kama una haki, unaamua kupotezea haki yako, unavumilia. Kuvumilia sio kukaa kwenye hali nzuri, ni kukaa kwenye hali sio kuridhisha, lakini unaendelea kupambana nayo bila kufanya fujo na vurugu. Unaendelea mbele japokuwa mambo sio mazuri. Nishikie mkono jirani yako, mwambie uwe na uwezo wa kuendelea mbele hata kama mambo sio mazuri. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Sema neno la leo liniponye kwa jina la Yesu. Maana nahitaji kufika salama katika safari niliyo nayo. Kila mmoja sema amen. Uvumilivu ni tunda. Naomba uongee. Uvumilivu bado hawajasema. Uvumilivu, Roho Mtakatifu ndiye analeta uvumilivu. Sema amen. Mpaka twende pamoja, toa sauti, sema amina. Hii ni general, ni neno linalohusu kila eneo. Linatoka kwenye Biblia, ni la kiroho lakini linahusu maisha ya kawaida. Kwa usipovaa kuvumilia, kila mara utabadilisha biashara zako.
Sababu biashara, ajira haiendi straight. Naomba uniangalie nikufundishe. Leo lazima niseme vitu. Maisha huwa yaendi yamenyooka hivi. Sahau hiyo maneno. Maisha ni kupanda, ni kushuka, ni tambalale, ni mlima. Mara zingine ni utelezi unaangukia kiuno. Ni kuruti. Sasa unafikiri nafanyaje? Unainuka tena unaendelea. Lakini ulikuwa umedondoka. Maana Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena akaendelea. Yaani Biblia inajua kuna kudondoka. Kuna kuanguka kwa miradi, biashara, kuna mambo yanashuka, lakini baadaye Mungu anainua tena. Hebu sema, e Baba wa mbinguni, mambo yangu yaliyoshuka naomba yainue tena. Sema pale nimeshuka leo naomba niinue tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hawajafundishwa. Wafikiri kila kitu kienda laini. Maisha yako hivyo. Maisha yana mawimbi. Maisha yana mitego. Maisha yana kujikwaa. Maisha yana kuishiwa. Maisha yana kushiba na njaa. Vyote vinacheza hapo. Kuna siku za njaa, kuna siku za kushiba. Vyote vinacheza na wewe. Kuna wakati utashiba sana, kuna wakati wa hela. Hebu sema wakati wa hela. Toa macho, sema wakati wa hela, hela. Kuna wakati hela zinakuwa zinakuja, tunafikiri una akili sana, kumbe ni wakati wake tu. Ukigusa hivi milioni 5, ukigusa hapo 200,000, ukitekenya tu hivi milioni 7, usifikiri una akili, ni wakati. Ule wakati unaenda, unafika mwisho, unakuja wakati wa kuishiwa. Mzee, unatumia kila mbinu, hela haiji. Sasa kama uelewi, unaanza kusema labda Mungu amenitupa, nimefanya dhambi. No, there is no sin. Lazima uvae koti la uvumilivu, uvumilie hali mbaya. Uvumilie hali mbaya. Unaonielewa mseme amen. Kama mnanielewa sema Yesu nisaidie. Kama mnanielewa tena sema Bwana Yesu tembea na mimi. Wathesalonike wa kwanza 5:14. Wathesalonike wa kwanza 5:14. Somo letu linaishi uvumilivu, nahusu uvumilivu. Wathesalonike wa kwanza 5:14. Inaandikwa, ndugu twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, wateni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Vumilieni na watu wote. Hebu sema vumilieni na watu wote. Hizo sauti sio sauti za watu walio hai, ni kama mlikufa juzi. Hebu sema vumilieni na watu wote. Inua sauti wote, sema vumilieni na watu wote. Nataka useme, sema vumilieni na watu wote. Kila mmoja sema amen. Kwa Biblia inakutuma ufanye nini? Nataka tuongee, hili ni somo. Biblia inakutuma ufanyeje? Uwavumilie watu wote, uvumiliane nao. Uvumiliane nao. Uvumiliane nao. Sinaongea na mtu hapa. Uvumiliane nao. Yaani kwa mfano wewe umeolewa. Ulikolewa, ndoa za Kiafrika hasa Tanzania. Mtoto wa kike anapoolewa haolewi na mwanaume, anaolewa na ukoo wote. Wanakuza wewe ni mke wetu. Sasa hiyo nyuma kuna mambo. Wataanza kukosoa unavyovaa, watakosoa kichwa chako, vumilia. Watakosoa macho yako, wataangalia kisigino za kisigino chake kama sindano, vumilia. Si uliolewa? Usikurupuke. Watafuatilia, watachunguza, watasema, watachamba, yani watatafuta mabaya mema. Wanakuja mawifi, watakuja shangazi, watakuja binamu, atakuja mtoto wa nani, watakuja na wengine. Yaani ukishaingia humo kwenye hizo familia hizo hizo, nenda na gauni la uvumilivu. Vaa gauni tena lile refu, halafu liandike uvumilivu mbele, nyuma, juu, chini, andika uvumilivu, halafu uingie uvumilie, utadumu kwenye ndoa. Lakini usipoenda na uvumilivu, ndio unaona ndoa za siku hizi, mtu akiolewa Ijumaa tatu, Ijumaa anaolewa Ijumaa tatu, sio Ijumaa ashaweka gia reverse. Wale wanaoendesha gari wanajua kuna gia nini? Ni gia ya kurudi nyuma. Inua mikono kila moja. Inua mikono yote miwili. Hiyo mikono yako mbona hainuki? Ina shida gani? Sema Bwana Yesu, Nipe tabia ya uvumilivu, maana uvumilivu ni tunda la Roho. Nikivumiliana watu wote nitaishi vizuri, kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba muamshe Mungu kwa makofi yenye uzito katika jina la Yesu. Vumilia ndugu zangu, twawasihi. Andiko linasema nini? Waonyeni wale wasiokwenda kwa utaratibu. Kuna watu hawaendi kwa nini? Kila ibada lazima chelewe, haendi kwa utaratibu. Na kila ibada hamalizi, lazima chomoke mapema. Huo sio utaratibu. Shika mkono jirani yako, mwambie fuata utaratibu. Mtikize kidogo, mwambie fuata utaratibu katika maisha wewe. Sema amen. Utaratibu, order. Waonye wale wanaokwenda bila utaratibu. Kuna utaratibu wa kuishi, kuna utaratibu wa kuoa. Kuna watu wanataka kuoa bila utaratibu. Na wengi hataki kuoa kwa utaratibu. Ametoka, amesafiri, ameenda Nyang'hwale, amekutana msichana akabeba, anasema nimeoa leo. Hatuowi hivyo. Kuna utaratibu. Mtu anatoka nyumbani amepaka lips shine, anafika Nyamanoro, anakutana mwanaume aliyenona. Anamwambia dada, nimeshakupenda, twende nikuoe. Basi twende tu sasa. Huo sio utaratibu. Hatuolewi hivyo. Mwambie jirani yako kuna utaratibu wa kuoa na kuolewa. Sema amen. Kuna watu hata kwenda utaratibu. Jamani, Bwana asifiwe. Na miaka hii kuenenda bila utaratibu ndo kumezidi. Ndio unaona siku hizi wanawake wanavaa kama wanaume na wanaume wanavaa kama wanawake. Unakuta mwanaume amesuka za kulaza. Huo sio utaratibu. Amebana na nyuma ameweka na kibanio. Huo sio utaratibu. Siku hizi wanawake wanataka kuvaa kaputula. Unamkuta mwanamke amevaa pensi mjini, imebana kabisa, imechora mchoro wote wa Afrika. Huo sio utaratibu. Huo sio utaratibu. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Waonyeni wale wasiokwenda kwa utaratibu. Hello? Hello? Biblia inajua kwamba kuna watu hawaendi kwa utaratibu. Lakini Biblia inasema hivi: watieni moyo dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Vumilieni na watu wote. Sasa sisi wote tunaishi katikati ya watu, lazima tuwavumilie wengine. Anayekula sana umuvumilie, anayeongea hovyo mropokaji umuvumilie. Halo? Halo? Hivyo unafahamu kwamba kuna kina mama akikutembelea anaingia mpaka kwenye chungu na anapakua na hujamruhusu. Anakuja kama anacheka, jamani mnaendeleaje? Na jikoni humu ameshafungua sufuria. Ameshachukua sana, amepakua, ameshaanza na kula. Jamani, huu aliona ulikuwa mzuri. Nani kakuruhusu? Hebu kama umekaa karibu na dada mwambie acha hiyo tabia, mwambie acha hiyo tabia. Lazima uheshimu sufuria la mtu mwingine, hicho chungu sio cha kwako. Ngoja nilikuwa naonja, umeshachukua firigisi. Na hiyo familia firigisi ni ya mzee. Wewe unaleta vita. Yaani kuna watu hawaendi kwa utaratibu. Fungua mdomo wako sema amen. Toa sauti yako sema amina. Kuna baadhi ya familia pale sebuleni pale kuna kiti cha mzee. Kuna nini? Ukikaribishwa uliza nikae wapi? Usijifae wewe mwenyewe tunaenda tu nakaa kwenye kiti. Unakalia cha mzee. Na ile kiti ya mzee akaagi mgeni. Kila familia na mambo yake. Ukifika kwenye familia usijifanye mwenyeji. Simama kidogo, jamani hamjambo. Sijui nikae wapi jamani. Watakwambia karibu hapa hivi, karibu hapa hivi. Sawa? Ili usije ukakalia kiti cha nani? Kama kwenu hakuna wazee, kuna familia zina wazee. Kuna watu wana utaratibu.
Hebu shika mkono jirani yako muulize, kwenu kuna kiti cha mzee au kwenu hakuna wazee? Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Uwe mtu wa nini? Wa utaratibu. Vumilieni na watu wote. Kuna watu wengine jamani, Bwana asifiwe, usipowavumilia mtagombana kila siku. Kwa lazima uvae kanzu ya kuvumilia. Mvumilie tu. Vumilia kwa sababu ndivyo alivyo. Yaani yeye yuko hivyo tu. Hivyo yuko hivyo. Hebu sema yuko hivyo. Sema yuko hivyo. Kuna watu ni watu wananyamaza saa yote. Hata ana njaa ananyamaza. Akishiba amenyamaza. Anaumwa amenyamaza. Ni mzima, yani hajulikani lini ana furaha na lini yani haeleweki. Yeye ni mtu wa hivyo, ni kuvumilia yeye. Huwezi mgeuza. Mwingine akiongea anaongea kama serikali. Hey, nimesema. Ndivyo alivyo. Mwingine anaongea kama daktari. Mimi nilivyokuwa naona nadhani kama lakini hajasema kitu. Mvumilie. Shika mkono jirani yako. Mwambie watu wengi mnaofahamiana nao wana udhaifu aina mbalimbali, na kila mtu ana maumbile yake. Ili wewe uweze kuishi vizuri, lazima ujifunze kuchukuliana nao na uvumiliane na watu wote. Mwambie usipowavumilia wewe utakosa kuishi na utaumia. Nakuta mtu mwingine anakwazika kwazika tu, usikwazike. Watu wote hawezi kufanana. Vumilia. Kila mmoja anayepumua sema amen. Yakobo 5:7. Yakobo 5:7. Yakobo 5 mstari wa 7. Yakobo sura ya 5 mstari wa 7. Yakobo sura ya 5 mstari wa 7. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Yakobo anapotuandikia uvumilivu anatolea mfano wa mkulima. Kila mmoja asema mkulima. Mkulima akipanda mazao anayavumilia. Yanapata mvua ya kwanza, anavumilia mpaka yapate mvua ya mwisho, mpaka yaive, mpaka yakomae. Yaani kufikia mara mtu avune shambani kwake, lazima ayavumilie mahindi yake, avumilie karanga zake, avumilie maharage yake, ayape nafasi, ayavumilie mpaka yakue, yabebe mpaka yakomae. Kwa mazao yanapatikana kwa kuvumilia. Okay, nitazame. Fungua mdomo wako useme amen. Ziko mbele yenu. Baraka ziko mbele yako. Lakini ili uzifikie zile baraka mpaka uvumilie. Mshike mkono jirani yako. Mwambie mbele yako kuna baraka na zinaonekana wazi. Lakini ili uzifikie zile baraka mpaka uvumilie. Muulize, uko tayari kuvumilia? Hivi unajua kwamba wanaume wengi huwa hawawezi kuvumilia chakula kikichelewa na zila. Anasonga na geuza geuza na upiga pa. Hasa mwanaume akiona una ujinga huu, anavaa socks na viatu, utakula mwenyewe, anaondoka. Na anaondoka na njaa. Hataki kuvumilia. Halo? Halo? Sijawahi kuuliza wasongaji wa ugali kwa nini wanaupiga kofi ugali. Kwa nini? Eh? Anasonga, anasonga, alafu mwiko unainuliwa. Pa! Sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Shika mkono jirani yako. Mwangalie usoni. Muulize mpaka kufikia umri huu umeshazira mara ngapi? Kuna watu wamezira kazi. Hawezi kuvumilia. Kuna watu wamezira waume zao. Kuna wamezira watoto wao. Anazira watoto leo wazao.
Hawezi kuniambia hivyo mimi kabisa, ananiambia hayo maneno basi ale, anaondoka. Hello? Hello. Jamaa mmoja, mfanyabiashara mmoja alikuwa tajiri mwenye magari na alihitaji dereva. Siku moja akapata dereva mmoja kumwendesha magari yake. Lakini huyu dereva anapenda kazi lakini anakosea kosea sana. Kila akiendesha gari akirudisha imeharibika. Na bosi naye yule bosi haongei, mkono wake na mdomo vinaenda pamoja. Akirudisha gari imeharibika, bosi anapoza, kwa nini umeharibu gari? Na kibao, pa! Unaharibu gari yangu. Jamaa anakula kofi. Unajua kofi la mwanaume mwenzako na ana ndevu kama wewe linauma zaidi, kwanza una ndevu na yeye. Jamaa anakula kofi, anatulia, anasikilizia. Bosi anaongea, una akili? Jamaa ametulia. Kesho tena asubuhi anakuja, anapewa funguo, anaenda kazini, anafanya kazi. Lakini jana alikula kofi. Anafanya kazi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki, gari tena imeharibika. Bosi, bahati mbaya leo gari imepasua tairi na ile elimu na yenyewe nimepinda. Nilishakwambia gari yangu haiharibiki. Pa! Jamaa anasikia tena lingine, anainama. Fanya kazi vizuri. Kesho tena anakuja, anachukua funguo, anaenda kazi. Ameenda hivyo, alishakula makofi mengi lakini haachi kazi. Alikuwa mvumilivu, alikuwa mjinga? Aya, shika mkono jirani yako muulize, kama ingekuwa ni wewe ungeendelea na kazi? Amesema? Amesema? Haleluya. Yule bosi akaongeza magari, akaongeza magari, akafikisha gari 30 na kitu, kama 34 hivi. Wale madereva wengine wakija kuwapiga kibao wanatoroka, hawarudi. Mmoja tu alidumu. Siku moja akamwambia, wewe sasa kuanzia leo utakuwa manager wa magari yangu yote. Na wafanyakazi wote watakuwa kuwakilisha hela kwako. Hesabu wewe uniletee. Na mshahara wako umepanda juu. Kwa magari, gari 35 zikileta hela ni mamilioni. Na ni kila siku jamaa anahakikisha zote. Kwa tajiri akajimudu, jamaa hata nikimpiga ni kama namuonea, simpigi tena. Apokea hela. Pokea hela. Baadaye akamwambia sasa wewe na mimi nakununulia magari na wewe uwe na magari yako. Akampa nyumba, akampa na magari. Hivi naongea na wewe jamaa ni bilionea. Ni tajiri wa hali ya juu. Nini kimempa utajiri? Si useme na wewe, nini kimempa utajiri? Ingekuwa wewe. Kofi hili unaenda unatukana mpaka kwa babu yako wa kijijini. Ndio maana umekuwa maskini. Na mikono juu. Juu sana. Juu sana zaidi hapo. Sema Baba, naomba roho ya uvumilivu. Hata wakati ninapoumia niwe na uvumilivu. Maana mvumilivu hula mbivu, kwa jina la Yesu. Wewe unafikiri mama mjamzito wakati uchungu unakuja, hata kama anajua uchungu, anatakiwa kuvumilia na uchungu. Akijitupatua vibaya na huo mtoto. Kwa mama ni uongo ni kweli? Unauma lakini unatakiwa uumie kwa uangalifu. Oh! Lakini kwa uangalifu. Unaita bibi, mama, lakini kwa uangalifu. Unavumiliana na uchungu ili upate mtoto. Unavumiliana na maumivu ili ulete mwanadamu katikati ya wanadamu wengine. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, naamuru mafanikio yako yapatikane haraka. Naamuru mafanikio yako yapatikane haraka. Kila roho iliyokuzibia njia iachie njia kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoziba milango itoke mbele yako kwa jina la Yesu. Lakini uvumilivu utakufikisha pazuri. Inua mikono. Sema kuanzia leo navaa uvumilivu. Sijakusikia. Sema tena. Shusha mikono. Wewe unajua kwa nini Wakristo wengi wamehama kanisa?
Ametangatanga makanisa na alishaokoka. Hataki kuvumilia. Funga mdomo wako, sema amen. Toa sauti kubwa, sema amina. Aliyekwambia kanisani ni mbinguni ni nani? Kanisani sio mbinguni. Kanisani wenye dhambi wamo. Kanisani ni mkutano wa wanadamu walio na udhaifu mbalimbali. Sinaongea na watu hapa jamani. Aliyekwambia pastor ni Mungu nani? Pastor ni binadamu fulani aliyevaa upako autumie watu. Kwa hiyo pastor anaweza kukosea, mvumilie. Mzee wa kanisa anaweza kukosea, mvumilie. Usizile. Ha? Na wewe unavumiliwa pia. Kwani wewe huna makosa? Kwani wewe huna udhaifu? Utasikia watu wanalalamika, niliugua hawakuja kuniona. Wewe wote wa kanisani wakiugua unaenda. Nisaidie kumwangalia jirani yako usoni, muangalie kwa macho mawili. Muulize wewe, misiba yote ya kanisani unaenda? Muulize unaenda misiba yote? Muulize swali la pili, wakiumwa wote unaenda kuwaona wewe? Unaona? Hebu shikaneni mkono, shika mkono jirani yako, shika, shika, shika. Shika mkono. Hao ndio wanatusumbua. Mshike mkono. Muulize wewe, wengine wakiumwa huwa unaenda? Wakilazwa unafika? Muulize unafika wote wakilazwa? Mwambie sasa, kama unajua wote wakilazwa wewe haufiki, ikitokea wewe ukalazwa ukaona wengine hawajaja, usinungunike, usizile, usitoroke kanisa. Fungua mdomo wako, sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Ni wangapi wewe kuja kuniona nyumbani nikiwa na homa? Na homa, kichwa kinaniuma, niko najigeuza geuza kwenye sofa yangu. Nani amekuja kuniona? Si unaona? Eti mzee, nikiwa na homa unakuja kuniona? Hello? Niangalie. Nasikia mtu anaongea. Napenda ile neno Yakobo 5:8. Mtu mmoja angepaza sauti akasoma, Mungu angembariki. Yakobo 5:8. Hebu soma. Aha. Amen. Nanyi vumilieni mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Kuna Wakristo hata wakiokoka wanapoingia majaribuni, kuna kipindi cha majaribu. Naomba nitazame, naomba nitazame. Leo nafundisha hapa, naimarisha mtu hapa leo. Fungua mdomo wako, sema amen. Naomba ufungue mdomo, sema amina. Unaweza kumeokoka kabisa, unavaa kipendwa, unaongea kiokovu okovu, hata kulala kwako ni kuokoka okoka, hata namna mega ugali una mega kikuokoka kuokoka. Unajua watu waliookoka bwana, watu hatari. Hata namna wanavyoumba bumba ugali na ubumba kiokovu okovu, hata namna kuangalia macho yake ameokoka, hana jicho kali sana, jicho lake limechanganya upole na upendo. Hatukiwa na hayo yote, majaribu yatakuja. Kuna wakati mtakatifu huteswa na ni mtakatifu. Narudia tena, kuna wakati mtu wa Mungu anateswa, anaugua, anakosa hela, hali inakuwa mbaya. Kipindi hicho Biblia inakwambia vumilia hata kuja kwake Bwana. Yaani kuja kwa Yesu ni kwamba ukiwa na shida, kuna wakati Mungu atakuijia, Mungu atakutembelea. Uvumilie mpaka Mungu atakapokutembelea. Shika mkono jirani yako, mwambie vumilia katika taabu ulionayo mpaka Bwana atakapokutembelea. Mwambie kwa sababu maana ni lazima Bwana kutembelee. Kwa hiyo vumilia mpaka Bwana aje kwako. Walio na Yesu mioyoni mwao waseme amen. Toa sauti kubwa, sema amina. Hivi unafahamu kwamba kuna Wapentekoste wanaendaga kwa mganga kienyeji? Oh. Siwezi kwenda kuuma hivi, nimeombewa sijapona, wakati nasikia pale Igoma maeneo ya kule Kanindo sijui wapi kule kuna mganga.
Kuna bibi ya Shidole yuko pale. Kwa anaweka wokovu pembeni, usiku wa saa 6:30 anavaa joho jeusi, anajibadilisha sura huyo mpaka Kanindo. Shika mkono jirani yako muulize, Kanindo ulienda kufanyako nini? Halo, fungua mdomo wako sema amen. Akifika kule Kanindo sasa anaambia mganga, niangalizie. Mganga anamwambia, lakini mbona wewe ni mtu wa kanisani? Hapana, hiyo yaache. Halo, Wapentekoste wengi wanaenda kwa waganga kienyeji. Mimi nakutana nao kila siku. Kila siku. Kwa nini ulienda kwa mganga? Niliumwa nikaona siponi. Nilichelewa kuzaa nikaona siwezi kupata mimba. Nilikuwa nafanya biashara haiendi baba, nauza hamna, majirani wanauza mimi hamna. Nikaona hapana, nikaenda Kanindo. Je, ulipoenda Kanindo ulifanikiwa? Hamna, hali kama mbaya. Nimerudi tena, Mungu anihurumia nisaidie. Baba, tembelea mkutano leo. Tembelea huyu mama anayejiona hafai. Tembelea huyu kijana anayeona hana mlango wa kutokea. Tembelea huyu binti ambaye anakata tamaa hajui itakuwaje. Wewe ni Mungu unayewainua watu wote katika jina la Yesu. Baba, umesema wewe ni Baba Mungu wa wote wenye mwili. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Mtembelee moja moja. Na mikono juu, sema Baba nitembelee. Na mikono. Sema tena Baba nitembelee. Sema tena Baba nitembelee. Changamoto yoyote ninayopitia sasa hivi, nipe roho ya uvumilivu. Nipe roho ya uvumilivu. Nipe roho ya uvumilivu. Nipe kusonga mbele. Wala nisikate tamaa. Maana nikivumilia nitafanikiwa. Nitafanikiwa.